Kushindwa kufinya kompyuta upate pesa? Ah, bwana. Sasa wewe hapa tunajenga ICT hub. Mimi nitakuja kuweka kompyuta. Wewe mwalimu uende iko ya kufundisha wewe. Kazi yako ni uende ufinye kompyuta, uweke dola kwa mfuko, usonge na mbele. Sasa wewe, sikia wewe kijana wa Kawangware. Mambo Kenya hii ni kujituma. Usikae nyumbani ati kazi itakutafuta nyumbani, kazi itakutafuta nyumbani namna gani? Dagoretti North hamjambo? Kawangware hamjambo? Hey. Basi mimi nimefika hapa Dagoretti leo kwa shughuli ya mambo ya maendeleo ya sehemu hii, na tumekubaliana hivi sawa sawa. Sehemu hii ya Nairobi kuna mambo matatu ya muhimu nataka niseme. Kwanza, bado tuko na watoto wengi hawana nafasi ya kwenda shule kwa sababu mashule yamekuwa na msongamano mkubwa sana, na sababu hiyo ndio nilipatia huyu mama Beatrice Elachi shilingi milioni 58 apange kujenga madarasa ya watoto wa hapa Dagoretti North. Leo mimi nimekuja kuona pale Kawangware Primary amejenga madarasa 18, na mimi kwa kuona vile watoto wa pale Kawangware Primary watoto ni wengi, na mimi nimeongeza madarasa mengine mimi mwenyewe 10 ya watoto wa hapa Kawangware. Ameniambia vile vile anajenga madarasa kwa shule ya Gatina hapa. Ni kweli ama si kweli? Mimi kwa sababu mimi nataka niseme hivi, mnajua elimu ndio inaleta usawa. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu, kwa sababu elimu inatupatia usawa. Ni lazima kila mtoto wa Kenya, mama ama mzazi wake awe na uwezo asiwe na uwezo, apate nafasi ya kusoma. Tunaelewana? Na ndio sababu hiyo hata hapa Gatina naenda kuangalia kama kuna upungufu wa madarasa, mimi mwenyewe nitawajengea madarasa mengine hapa Gatina, ili watoto wa Kawangware, watoto wa hapa Gatina, watoto wa hapa Dagoretti North, vile tunafundisha watoto wa Kenya, hata na wa hapa wapate masomo. Tumeelewana jameni? Jambo la pili, mimi najua ya kwamba changamoto kubwa sana ya Kenya ni mambo ya ajira ya vijana. Vijana wengi hawana kazi ya kufanya, ni kweli ama si kweli? Na ndio sababu hiyo juzi nimeanzisha pale Jumatatu, nimeanzisha program ya kuajiri vijana 40,000 hapa Nairobi County. Vijana hoye! Vijana hoye! Mbona sisikii sauti ya vijana wa hapa Kawangware? Vijana mko? Sikizeni my friends, nataka mnisikize vizuri. Tuko pamoja? Kuanzia tarehe 1 April tunaajiri vijana wengine 18,000 kwa mambo ya climate work. Na mimi nataka vijana wa Kawangware muwe katikati ya hiyo vijana. Vijana wa hapa Gatina muwe kati ya hao vijana. Vijana wa Dagoretti North wawe huko katikati. Na mpango yetu ni kuhakikisha kwamba tunajenga trunk sewer kilomita 60, na kazi hiyo itafanyika kwa miaka 2, na tunahitaji hawa vijana 40,000 watusaidie kufanya hiyo kazi. Vijana muko ama muko? Vijana muko? Ya pili, pia nimemwambia Mama Beatrice Elachi na wabunge wote wa Nairobi, kila ward tunataka tuwe na ICT hub, kila ward, na tumewapatia pesa ya kujenga ICT hub, mahali ambapo tutaweka kompyuta 100 ama 200, nyinyi kama vijana muweze kwenda kujifundisha ili tuwapangie ajira ya mitandao ama digital jobs, ndio vijana waweze kujisimamia, vijana waweze kufanya monetize their talent, ndio tuweze kuhakikisha kwamba vijana wanapata ajira. Vijana muko? Wewe kijana wa Kawangware, wewe utaenda kushindwa kufinya kompyuta upate pesa? Ah, bwana. Sasa wewe hapa tunajenga ICT hub.
Kuweka kompyuta. Wewe mwalimu uende iko ya kufundisha wewe. Kazi yako ni uende ufinye kompyuta, uweke dola kwa mfuko, usonge mwingine. Sasa wewe, sikia wewe kijana wa Kawangware, mambo Kenya hii ni kujituma. Usikae nyumbani ati kazi itakutafuta nyumbani, kazi itakutafuta nyumbani namna gani? Ni lazima ujitume. Ama namna gani bwana? Sasa wewe hapa pia nimekubaliana na hao waheshimiwa, pia nimewaambia mimi nimeenda Marekani, mimi nimeenda Ujerumani, tumesha sign bilateral labor agreement. Vijana wa Kenya wanaweza kwenda kufanya kazi Ujerumani, wanaweza kwenda Ulaya, wanaweza kwenda Marekani, wanaweza kwenda Ufaransa. Tayari tumesign bilateral labor agreement. Wewe kijana wa hapa ujipange, ndio uende ufanye kazi ng'ambo, kwa sababu tulikubaliana kazi ni kazi, ama namna gani jameni? Sasa sikia wewe mtu ya Kawangware na mtu ya Dagoretti North, mambo iko mambo matatu hapa. Kwa housing tuko na ajira, pale kwa climate works tuko na ajira, pale kwa digital jobs tuko na ajira, pale kwa bilateral labor agreement tuko na ajira. Wewe unasikia saa hizi mimi nasema hiyo maneno yote, kwa kichwa yako nini inaendelea? Si uanze kujipanga ama namna gani my friend? Anza kujipanga bwana, ndio. Kama ni pale kwa maneno ya housing ujipange hapo na ajira. Kama ni pale kwa ICT ujipange hapo na ajira. Vijana hoye! Kawangware hoye! Dagoretti North hoye! Hebu nione wale wanasema tutajipanga, tutajipanga, tutajipanga. Ya mwisho, sikizeni marafiki zangu, sawa? Si mnajua sisi wote tulipiga kura upande hii na upande ile na upande mwingine, lakini mimi niwaulize watu wa hapa Dagoretti, Mungu alifanya makosa akatuweka Kenya hii? Si Mungu anajua ni kwa sababu gani jamii zote ziko Kenya hii na watu wote wa Kenya watatoshea Kenya hii? Ndio mimi nimeamua kama kiongozi wa nchi hii, nimesema ya kwamba Mungu alifanya vizuri na anajua ni kwa sababu gani hawa Wakenya wote wa jamii zote, wa dini zote, wa kutoka sehemu zote wako Kenya hii, na ni jukumu langu kama kiongozi wa taifa niunganishe Wakenya wote na viongozi wote, ili sisi zote tuungane, tufanye kazi kwa pamoja, tuondoe ukabila, tuondoe mambo ya dini, tuondoe ubaguzi, tuondoe chuki, ndio Kenya isimame, twende mbele pamoja. Watu wa Kawangware na Dagoretti, jamani, mimi nawauliza kwa unyenyekevu, mkubali tushirikiane? Mnakubali tuungane? Mnasema tuungane ama tutengane bwana? Mnasema tuungane ama tutengane? Tuungane. Wangapi wanasema tuungane na tushirikiane pamoja? Ndio mimi niko hapo. Simuliona hata niliongea na baba nikamwambia tuunganishe Kenya, tuunganishe Wakenya wote, na mimi nawahakikishia hakuna jamii, hakuna dini, hakuna sehemu ambayo itatengwa. Sisi wote tutatembea kwa pamoja because we are one people with a common destiny, watu wa taifa letu la Kenya. Kwa hivyo asanteni sana kwa kunikaribisha hapa. Mimi najua vile vile bado tuko na shida ya maji Nairobi hii. And I want to give assurance to the people of the city of Nairobi that in the next week or two we are going to launch the Northern Connector Tunnel ambayo italeta maji Nairobi hapa lita 140 billion ambayo itahakikisha ya kwamba tunaongeza maji ya Nairobi, watu wa Nairobi watembee sawasawa pamoja. Haya, niko na viongozi wengi, niko hapa na Profesa Kithure Kindiki, Deputy President wa Republic of Kenya, awasalimie.
Kawangware hoye! Kawangware hoye! Mheshimiwa Rais, asante sana. Kama vile Rais amesema, tuko hapa leo mambo ya maendeleo, mambo ya elimu ya watoto wetu, mambo ya kujengea wanabiashara soko nzuri, mambo ya kuboresha miundo msingi ikiwemo maji na barabara. Nataka niseme mambo mawili. Ya kwanza ni hiyo mambo ya kupanua uchumi wetu ili tuwe na